Na shule ya msingi Mbalawala iliyopo katika manispaa ya Dodoma iliyokuwa ikikabiliwa na upungufu wa walimu na kusababisha wazazi na walezi kuifunga shule hiyo imepata walimu 10 ili kukabiliana na upungufu huo. TBC iliripoti nyakati kwa nyakati tofauti kuhusu upungufu huo wa walimu, ambapo pia waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI George Simbachawene alifika shuleni hapo na kuagiza ifunguliwe kwa ahadi ya kuongeza walimu. Victoria Patrick ana taarifa kamili.
Aprili 2 mwaka huu, sakata la kufunga shule ya msingi Mbalawala iliyoko manispaa ya Dodoma lilikuwa hivi.
Pumzikeni nyumbani mpaka mtakapoletewa walimu, tutawaambia wazazi, tutawaleta kama tulivyowaleta mpaka sasa. Mnasoma hapa, mnasikia watoto?
Na baada ya TBC kuripoti mambo yakabadilika.
Kwa hiyo tumekubaliana kesho tarehe 5 wanafunzi waje shuleni, kwa hiyo shule haitafungwa tena. Kwa hiyo kimsingi shule imefunguliwa.
Hatimaye mambo yakawa sawa sawia baada ya serikali kupeleka walimu 10 katika shule hiyo ya msingi Mbalawala, na afisa elimu msingi Xaveri Kigosi anatangaza mbele ya hadhara ujio wa walimu hao.
Tukapata walimu 10, tukakubaliana na taratibu zao, mimi naziendelea kule ofisini, yaani mambo yao mazuri, ili sasa nyie huku mshikamane, kamati ya shule na wananchi mshikamane, ili walimu wasijisikie upweke.
Mbali na ujio wa walimu, amewataka wazazi kuhamasisha wanafunzi kuzingatia masomo.
Walimu tumewapata, tunaomba tudhibiti utoro wa wanafunzi. Mtendaji kata upo hapa na unafanya kazi ya utendaji kwa maana ya kumwakilisha mkurugenzi. Thibitisheni utoro. Mwanafunzi yote ambaye ni mtoro, kamati ya shule mshughulikie, mpeleke kwenye serikali kwa mtendaji wa kata. Taratibu zingine ziendelee.
Baadhi ya wazazi na walezi waliohusika kufunga shule hii wamezungumza kwa furaha baada ya kupata neema ya walimu watakaokuwa dira ya maendeleo ya watoto wao.
Kwa niwaombe wazazi wenzangu, tuhimize watoto wapate elimu. Walimu, karibuni sana.
Naomba msome. Mlikuwa mnalia walimu, mkija majumbani huko mnatulalamikia walimu, hatujafundishwa, hatujasahihishiwa, sijui tuna miezi mingapi, mwezi mmoja sasa. Walimu hawa hapa mmeshapata.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mbalawala Moses Risasi amesema ongezeko la walimu wapya utaongeza kiwango cha ufundishaji.
Na ni mategemeo yangu, kwa hiyo idadi ile ya watoto wasiojua kusoma itapungua. Nikikupa mfano tu, ni darasa la pili na watoto 236 wanasoma chumba kimoja na wanafundishwa na mwalimu mmoja. Kwa hiyo ina maana pale nitagawanya katika mikondo ili wale watoto waweze kujifunza zile KK tatu kwa umakini na umahiri zaidi.
Shule ya msingi Mbalawala yenye wanafunzi wapatao 922 ilikuwa na walimu watatu kabla ya ongezeko la walimu 10, na sasa imebaki na changamoto ya uchakavu wa majengo na madarasa. Mimi ni Victoria Patrick kutoka makao makuu ya nchi Dodoma.